Hofu imezidi kutanda Mashariki ya Kati kufuatia wasiwasi wa vita kutokea baada ya Irani kusema muda wowote kuanzia sasa ndani ya masaa 48 wanaweza kulipiza kisasi. Hii ni kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa kundi kuu la Hamas nchini Irani, ambapo kiongozi huyu alikwenda kwenye sherehe za kuapishwa kwa kiongozi wa nchi ya Irani mjini Teherani wiki hii. Sasa kufuatia hofu ambayo inaendelea Mashariki ya Kati, Marekani, Uingereza na Ufaransa wametaka raia wao kuondoka katika maeneo hayo, hasa Lebanoni, nchini Israeli, na tumeshuhudia viwanja vya ndege vimeanza kupokea raia wa kigeni kutoka nchi mbalimbali na hasa nchi ya Uingereza, Ufaransa na Marekani, ili kuondokana na vita ambavyo vinaweza kutokea muda wowote. Sasa naongea na mchambuzi wetu Sadiki akiwa Arusha, ambapo anaelezea kile ambacho kinaendelea nchini Israeli, lakini pia mzozo huu na masaa 48 ambayo wameyatoa Irani kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa kuuawa kwa kiongozi huyu wa kundi la Hamas.
Hii inatokana na juzi kati tu wiki iliyopita tarehe 31, kiongozi mkuu wa Hamas anaitwa Ismail Haniyeh aliuawa katika nchi ya Iran. Iran ikaona hii kitu ni kitu kibaya sana, na kiongozi wake mkuu anaitwa Ayatollah Khamenei alisema kwamba sasa hii Israel imevuka mstari mwekundu ambao kiasi cha kwenda kumuua kiongozi ndani ya ardhi ya nchi nyingine. Israel nani Hamas, Iran akasema hii sasa ni kuvuka mstari, alafu bado tena ndani ya siku hiyo akauawa tena kiongozi kamanda mkubwa wa Hezbollah. Kwa hiyo vita vinaendelea kuwa vikubwa na matishio yanaendelea kuwa makubwa, na juzi kati tumeona jinsi ambavyo Marekani inaendelea kusambaza silaha zake, ndege za kivita inapeleka ya Israel, lakini pia jinsi ambavyo Russia inaendelea kupeleka silaha zake Iran. Kwa hiyo mgogoro unaendelea kupata joto kiasi kwamba inatishia amani ya dunia. Kiufupi ni kwamba Marekani ana maslahi na taifa la Israeli, kwa ndo maana kwa wakati wowote ule yuko tayari kumlinda, haijalishi na Israel yuko sahihi au hayuko sahihi, ili mradi tu ni Israel na Marekani atasimama upande wa Israel kumtetea. Hiyo ndo principle na ndo sera ya Marekani. Hao hawajali Israel wako sahihi au hawako sahihi, lakini wameapa kumtetea Mwisraeli. Hiyo ndo kwa sababu ya maslahi ya Marekani pia na nchi za Ulaya nyingi kama Uingereza na Ufaransa watamtetea Mwisraeli mpaka kifo, hata kama yuko sahihi au hayuko sahihi. Matarajio ni kwamba Iran itajibu moja kwa moja kwa kutumia vikosi vyake vya jeshi, kwa sababu haitakuwa mara ya kwanza. Tuliona siku za karibuni Israel ishashambuliwa kwa kutumia makombora na drones kutoka nchi ya Iran. Kwa hiyo haitakuwa mara ya kwanza, na inavyoonekana haitatumia tena makundi yale ya Hezbollah au labda ya Houthi, itaingia yenyewe kama yenyewe. Na maandalizi ni makubwa, na kiongozi wa taifa la Iran Ayatollah Khamenei ameshasema lazima watalipiza kisasi kwa kiasi ambacho Israel itajuta. Lakini pia upande wa pili Israel nao wameendelea kutoa vitisho kwamba sisi, mtu yote atakayetugusa matokeo yake tusiulizwe na mtu yoyote. Tumemsikia jana waziri wa ulinzi wa Israel jana akisema hivyo, na pia kwa jinsi ambavyo haya mabishano, maneno makali, na haya sio maneno tupu, yani lazima kutakuwepo na mapigano siku za karibuni. Na nimesikia jana tena kwamba jeshi la wa Marekani wamesema kati ya masaa 24 au 48 Iran watajibu mashambulizi. Umoja wa Mataifa chochote kitakachotokea watakaa kikao cha dharura, watatoa tu tamko la kulaani, lakini hakuna hatua ya msingi ambayo itachukuliwa baada ya kulaani, kwa sababu ishalaani vya kutosha. Kwa mfano mashambulizi ambayo Israel anayafanya katika ardhi ya Hamas na nchi zingine, lakini kwani nini umekiona ambacho hawa wa Umoja wa Mataifa unakifanya zaidi ya kutoa matamko? Chochote kitakachotokea hakina maana yoyote kwa Israel na Marekani, na hakina maana yoyote kwa Iran, kwa sababu Umoja wa Mataifa ni tunasema ni kama mbwa ambaye hana meno au meno yake yameharibika au amezeeka. Kwa hatutarajii chochote kutoka kwa Umoja wa Mataifa ambacho kinaweza kikasababisha matokeo chanya kuelekea huu mgogoro ambao unaendelea kufukuta.
Huoni sasa kwa upande wa Irani wale washirika wake na wao wanaweza kujitoa vile vile?
Ndo hatari ambayo tunaiona, hatari ya vita ya tatu ambayo viongozi wengi wa dunia wanajaribu kuiepuka isitokee, kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana Iran anasapotiwa na Russia, na tumeshaona juzi kuna ndege nyingi zinatoka Russia zinakuja Iran kuleta silaha, na tumeona jinsi ambavyo Israel analetea silaha kutoka Marekani na Uingereza. Kwa hiyo unaona ni vita vya yale mataifa mawili ambayo mara zote huwa yakipigana, Iran, yani Marekani na Russia, kila mtu amechukua upande wake. Ni vita ambavyo kwa kweli dunia haitakiwi kuifurahia, na kila mmoja kwa nafasi yake aombe amani, kwa sababu haitakuwa na madhara kwa Mashariki ya Kati, itakuwa na madhara kwa dunia nzima. Na kuna uwezekano pia kama vita hivi visipozuiwa vikaleta hata vita vya nyuklia ambayo ni hatari zaidi kwa ustawi wa dunia na viumbe wengine wote ambao wako duniani. Kwa hiyo ni vita ambavyo vinafukuta. Israel anasapotiwa na Marekani na Mwingereza, na Iran na wenzake akina Pakistan ameshasema kwamba yuko tayari kutuma silaha. Russia ameshasema yuko tayari, na leo tena tumesikia jinsi ambavyo Misri amesema yeye hata kuwa tena upande wa Marekani, wakati zamani ilikuwa akuwepo upande wa Marekani. Ndo hatari ambayo tunaiona, hatari ya vita ya tatu ambayo viongozi wengi wa dunia wanajaribu kuiepuka isitokee, kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana Iran anasapotiwa na Russia, na tumeshaona juzi kuna ndege nyingi zinatoka Russia zinakuja Iran kuleta silaha, na tumeona jinsi ambavyo Israel analetea silaha kutoka Marekani na Uingereza. Kwa hiyo unaona ni vita vya yale mataifa mawili ambayo mara zote huwa yakipigana, Iran, yani Marekani na Russia, kila mtu amechukua upande wake. Ni vita ambavyo kwa kweli dunia haitakiwi kuifurahia, na kila mmoja kwa nafasi yake aombe amani, kwa sababu haitakuwa na madhara kwa Mashariki ya Kati, itakuwa na madhara kwa dunia nzima. Na kuna uwezekano pia kama vita hivi visipozuiwa vikaleta hata vita vya nyuklia ambayo ni hatari zaidi kwa ustawi wa dunia na viumbe wengine wote ambao wako duniani. Kwa hiyo ni vita ambavyo vinafukuta. Israel anasapotiwa na Marekani na Mwingereza, na Iran na wenzake akina Pakistan ameshasema kwamba yuko tayari kutuma silaha. Russia ameshasema yuko tayari, na leo tena tumesikia jinsi ambavyo Misri amesema yeye hata kuwa tena upande wa Marekani, wakati zamani ilikuwa akuwepo upande wa Marekani. Kwa hiyo ni vita ambavyo vinatarajiwa vitakuwa vikubwa kama Iran atajibu, kwa sababu Israel naye atajibu, itakuwa majibizano ambayo yanaweza kageuka kwa vita kamili ambayo dunia haingetarajia haitamudu hiyo vita.
Marekani ameshagundua sasa na Mfaransa wameshatoa watu wao mpaka sasa hivi watu wanazidi kuondoka sasa.
Baada ya juzi kati kiongozi wa Hezbollah, kamanda wa Hezbollah kuuawa nchini Lebanon pale, na tayari ndege nyingi za Ulaya zimeshakatazwa kwenda nchini Lebanon, lakini pia Marekani wameshaambia raia wake wote waondoke nchini Lebanon kwa sababu wao wana intelijensia kubwa, washaona kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kukazuka vita. Washasema raia wa Marekani hata kama hana nauli, nchi yao iko tayari kumlipia tiketi ya ndege kwenda Marekani kuondoka nchini Yemen. Kwa hiyo ni tahadhari kubwa sana ambayo imetolewa, maana yake ni kwamba kuna vita ambavyo vinakuja kati ya Israel na Yemen, au upande ule wa magharibi akina Marekani na wenzake kupambana na upande wa mashariki. Na uwanja mkubwa ambao unaonekana sasa hivi, uwanja unaofuata unaweza kawa ni nchi ya Lebanon ambayo iko na wako Hezbollah kule, lakini sidhani sana kama uwanja wa vita utakuwepo Iran au Israel. Lebanon ni uwanja wa vita ambao unafuata kwa jinsi ambavyo inaonekana, jinsi ambavyo intelligence ya Marekani na nchi za Ulaya imeona, jinsi ambavyo wamesema raia wao waondoke Lebanon, na hawajasema sehemu nyingine yoyote, hasa hasa Lebanon na Tel Aviv ambao ni mji mkuu wa Israel, wamesema wasiende kule. Ndege nyingi za Ulaya zimeshaacha kwenda kule Israel kwa sababu wanaona kuna majibu makubwa sana ambayo yanatoka kwa Iran, majibu makubwa ya silaha nzito nzito kushambulia Israel. Kwa hiyo intelligence inaonyesha kwamba kutakuwepo na mashambulio muda sio mrefu.